Kama ilivyo ada kupitia Thinkers TV, kupitia ThinkersUpdates tunakutana hapa hapa kuweza kufahamu mengi, na leo nimeweza kutembea eneo la Usagara kuja kupiga story na washikaji mbili tatu hapa kuweza kufahamu wana hapa mambo yao yanaendaje endaje na mambo gani ambao wamekuwa wakiendelea. Hapa ni kijiwe cha bodaboda ambacho kipo na maskani hii inaitwa Manyang'au. Kama washikaji unavyoona hapa, wameweza kujitokeza wengi zaidi kuweza kufanya kazi, hawajaamua kukaa nyumbani kusema kwamba sisi tunakaa tufanye chochote, ila wameamua kujitokeza. Nitapiga nao story washikaji hapa kuweza kufahamu mengi, lakini unaweza kuniambia hivi Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani? Na je, hivi tunaweza tukafunga tracksuit kwenye vifaa vyetu vya moto au vyombo vya moto? Utaniambia wewe hapo. Niambie katika maskani yenu, unajua vijana wengi tunaonekana kama tukikaa maskani hivi tumekuwa kama ni watu ambao yani tunaonekana kama ni kama tumekosa dira fulani hivi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Hivi unazungumziaje swala ile ambao kama wazee au vijana wengine wanatuona kama sisi ambao tunakaa maskani hatuna chochote cha kufanya, ni vipi?
Ni kweli siwezi kusema kwamba ni sahihi kwa wote, ila maskani kama maskani, anaelewa maskani hawezi kusema maskani ni eneo la tabia mbaya. Hapana, maskani haina sijui kumfundisha mtu, sijui kuvuta bangi, sijui kufanya tabia ambayo kama watu wanazozifikiria. Hapana. Maskani nyingine nyingi sana huwa zinajishughulisha na mambo yao.
Sasa kama nyinyi maskani yenu sana sana issue gani ambayo mmekuwa mnapiga?
Sisi hapa kuna bodaboda, kuna mafundi taizi, kuna mafundi pikipiki, yani zipo tofauti tofauti yani.
Aha. Bana mwanangu, ushe kupenda.
Ndiyo nishawahi kupenda na nikatendwa.
Ukatendwa. Wakati unatendwa ilikuwaje?
Niliumia moyo.
Roho moyo? Sio roho. Bwana, unaweza kuniambia hivi neno love ile ina profile ngapi?
Love 4
Hebu ni twende ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
L O V E.
Bwana, neno love na profile nne. Unahisi kwa nini kuna watu ambao wanasema wao vijana wakipewa uongozi hata nyumbani pia ni wazazi wanatuona huyu nikimwachia kitu hawezi kukisimamia. Vipi kwenye uongozi utaweza kweli?
Sio kweli, yani kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo yani kwenye uongozi yani ni swala ambalo moja ni la kawaida, na kila kitu unaweza ukikiongoza ni wewe mwenyewe kutokana na kila majukumu uliopewa.
Sasa hivi mfano labda umekutana na mtoto wa kike kwa siku ya kwanza afu ukamwambia bwana mimi ngoja nikutoe out, afu mnafika tu labda hotelini hivi, cha kwanza anaagizia tishu, yani hata bado huja, yani hata kuagiza moja agiza, wewe utamfanyaje mtoto kama huyo?
Hapo kwanza hapo.
Cha kwanza kabisa ameagiza tishu, anakuambia bwana mhudumu leta tishu tatu hapa, afu mwenyewe hujaagiza, afu ukiangalia mfukoni hakuko vizuri, utamfanyaje mtu? Utamwacha au vipi?
Nitamwambia tuna hali halisi ilivyo mfukoni.
Kwa hiyo sasa utamwambiaje sasa?
Mama, kwa hicho choagizia mimi mfukoni empty.
Shirikiana ni kwa kila kitu, kwenye ndoa, kwenye jambo ambalo la kifamilia, kwenye matatizo, vyote tunashirikiana.
Wewe unapiga mishe gani hapo?
Mimi ni bodaboda pia.
Bodaboda. Bodaboda tumekuwa tunahusishwa na mambo mbalimbali kwamba sisi bodaboda hatusikii, hususan vijana hatusikii, sisi ndo tunafanya uhalifu, sisi ndo watu ambao tumekuwa tukiwaharibu labda wanafunzi, maana tumekuwa tunatupiwa sana lawama nyingi. Vipi kwenu hapa?
Bwana hapa, si unajua samaki mmoja akioza ni wote, lakini wapo wenye tabia hizo na wengine pia hawapo. Ila kwa maskani yetu hatuna tabia hizo.
Sasa kama nyinyi mna ili kuweza kuachana na tabia kama hizi mnakuwaje kwaje yani tabia hizi kwamba zisiwepo, maneno haya yasiwepo, yani wazee wanaokuwa hapa mtaani wameona kwamba ni vijana tunaweza kushirikiana nao wakatupa msaada kweli.
Ni kujielewa na kuacha tu, kukaa sisi wenyewe. Muona mabodaboda wote, maanake mabodaboda sio kituo hiki, unaweza ukakanya kituo hiki huku, kumbe kituo hiki huko nacho kina tabia sizo, tukaonekana sisi ndio wenye matatizo.
Mwanangu, hebu waambie basi wale vijana wengine ambao wako tu mtaani ukichuka wamekaa tu wanaona bwana mimi kwenda kujishughulisha na issue nzima bodaboda, mimi nachukulia kama jau hivi nini, wao watoto wanaonaje bwana, nikae maskani tu mimi nisubiri labda itatokea issue tabu tu, au nisubiri tu wana wapite hapa nipige roba nini. Unawazungumziaje mambo haya?
Kikweli kazi ndio kila kitu. Na wanaume sisi tumeumbiwa tupambane kutoka moyoni kwetu. Tutoe jasho, maana tunasema tunajua tuna vitabu vilivyoandika kama mwanaume atapata kwa nini? Kwa jasho.
Ngoja mwanangu niongee na wewe hapa mshikaji wangu. Bana vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Fresh, unakutana ndugu yangu.
Mimi ananiita Beka au Mundende.
Kwa nini Mundende?
Eh?
Afu umeingia swaga ile mbaya.
Mundende hiyo ni nickname.
Haiwezekani kila nickname huwa inakuja na nani yake.
Hiyo anaita Mundende kwa sababu gani?
Ndende. Wala wanangu wa Kongo wote Mundende niko naye. Hivyo. Bwana unaweza kuniambia ndugu yangu, eti Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Ya Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 kama sikosei.
61. Aha. Bana ndio hivyo basi, mimi hapa kwenye wanangu wa draft hapa nimemaliza maliza hivyo, afu nasogea taratibu kuweza kuelekea maeneo mengine tofauti tofauti. Hii ni Thinkers Update ya Thinkers TV. Yaani kwenye mpira utakisahau.
Hapana, sina kisahau. Kwanza kuna kitu furaha. Furaha kama furaha. Unaweza kucheza mpira mkaenda kwenye ligi, mkachukua kombe, ushindi, mkarudi mna shangwe nini. Inakuwa inapendeza sana, hata siku nyingine unaweza kufikiria ni kama hivyo. Inakuwa ni sawa kabisa.
Ila ndumba zipo kwenye mpira.
Lazima ziwepo. Ndumba ni kila kitu, yaani kitu muhimu sana kwa mpira wetu wa Kitangatanga wa Tanzania.
Ilikuwa kwaje mwanangu siku kwenye ligi afu nakutana na ndumba ilikuwaje?
Bana, nusu kuuana cha kwanza.
Ilikuwa kwaje?
Maana tulishinda goli la kwanza, watu wakachomoa. Tukapigwa goli la pili, tukatukozia yani. So unajua yani kwamba afu ndo finali watu kibao nini. Kwa bahati nzuri huku na kule tukakomboa goli, mwisho wa siku tukawa na matuta tukapata ushindi.
Fahamu. Hivi unaweza kuniambia hivi ni kitu gani ambacho kisha unacho afu kisha kuvunjika afu uje kusikia sauti yake?
Kitu ambacho nacho ushakuonyesha.
Yaani kisha kuvunjika na kitu afu uje kusikia sauti yake. Kitu gani?
Hapana.
Hujawahi.
Sijawahi.
Simu.
Labda simu nilivunjika, lakini nilishia kusikia kwamba imenoka kioo, kalia kabisa, yani kwamba ukifanya hivi mwisho wa siku kioo kimeharibika kila kitu yani.
Fresh ushawahi kuwekeana hadi na demu.
Mimi hapa shako kana na demo.
Afu hujatokea. Basi hadi ndio kitu pekee ambacho unaweza kavunjika afu usisikie sauti yake. Pamoja sana mwanangu. Bwana acha nisogee sogee huku kwa washikaji wengine huku kuja kupigana nao story. Bwana vipi mwanangu?
Kama kawa niambia mzee.
Kodi baba unakuita nani?
Na unaitwa William Kiondo.
William Kiondo.
Ya nickname William.
Bwana huyu Kiondo na mwenye Kiondo. Sasa hapa vipi? Nikimaliza off camera nitamtabidi muulize maswali mengi zaidi niweze kufahamu yeye wa wapi na mimi wa wapi. Bana, hebu niambie mwanangu, wewe tangu umeanza kupiga boda boda mpaka sasa hivi, hivi niambie kitu gani ambacho umekipata unahisi kwenye swala zima la boda boda kimekusogeza sehemu moja mpaka sehemu nyingine?
Ya kitu nilichokipata sasa hivi niko kigetogeto, niko kwangu. Ya na ndani na kila kitu at least yani. Ya.
Sasa mfano kuna wale wengine anahisi wangu mimi kupiga boda boda, au unakuta, hebu nataka uniambie hukukutana na changamoto yoyote wakati unawaambia nyumbani kwamba mimi nataka nitoke niweze kujitegemea mwenyewe?
Changamoto hazikosekani. Changamoto zipo.
Kama changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Yaani mtu anakuona yani kama bado afu unapiga misha bodaboda afu unakuona unajua afu na vyombo kila siku watu wanakufa. Unajua kama mzazi wengi hawapendi tupige bodaboda ila ndio ipo tu. Kwa jinsi mazingira yalivyo magumu. Ya.
Kwa hiyo labda ile siku ya kwanza bi mkubwa unaenda unamwambia wewe mwenyewe ukupata hofu yoyote? Au mzee unamwambia?
Hofu, mimi hofu sikupata kwa sababu mimi nilikuwa nishajitolea kabisa nifanye kitu fulani nafanya kitu fulani. Ila kwa yeye hofu lazima ilimpata.
Unaweza ukaniambia hivi ni kitu gani au sio wewe unahisi unacho alafu mwenyewe ukitumiage mara nyingi sana ila washikaji hapa maskani ukija wanakitumia ile mbaya, ni kitu gani hicho?
Mvinyo.
Mvinyo.
Yeah.
Ndio unahisi kwamba unaweza ukaja napo usitumie lakini washikaji wako watumie.
Yeah.
Kwa hiyo utumie mwanangu.
Mimi situmii hiyo. Yeah, mimi ni kusmoke ya.
Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
Ziwa Tanganyika limepata uhuru mwaka gani? 1991.
Kitu ambacho mwanangu wewe unacho lakini washikaji zako ukija maskani wanakitumia ni jina lako peke yako. Wewe huwezi kujiita mwenyewe lakini washikaji wakija hapa wanakuita wanavyotaka. Hicho ndio kitu pekee ambacho unacho lakini huwezi kufanyaje?
True point, yeah. True point. Huwezi kujiita mwenyewe.
Bana ndio hivyo. Namna hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Rama Junior. Bye bye.